Naam, alipopata kibarua katika shirika la bandari nchini takriban miaka 12 iliyopita, alifurahi kwamba angalau amepata chanzo cha kuchimba riziki yake ya kila siku. Lakini kutokana na ukakamavu wake na ari ya kujiendeleza maishani, amefanikiwa kutoka kiwango cha chini alichoajiriwa na kuwa mwanamke wa kwanza kuendesha tugmaster, ambayo ni magari ya kubeba makasha ndani ya bandari ya Mombasa. Namzungumzia Mesaidi Matano ambaye ndiye mwanamke bomba wiki hii. Ni katika bandari hii ya Mombasa yenye shughuli nyingi ambapo tunakutana na Mesaidi Matano akijitayarisha kurejea kazini kubeba makasha yanayopakiwa na kupakuliwa kutoka melini.
Mimi kwa maisha yangu nilikuwa napenda sana nije niwe dereva, hata kama singekuwa ninapata hapa KPA, motisha yangu ilikuwa nataka ni kama dereva wa matatu, yani watu wanione, wanitambue. Hiyo ndio ilikuwa hamu yangu. Nilikuwa KPA 207 kama doka, fagia na kupika chai. Nikafanya kama miaka miwili, nikakaa nikaangalia nitapika chai mpaka muda gani? Nikafikiria kitu cha kufanya, nikaona wanaume wanapeleka hizi mashini forklift ndogo, nikafikiria si pia mimi naweza kufanya. Nikaamua nisome hiyo mashini. Nikawa nafanya kazi part time, naenda zangu class, nafanya masaa mawili narudi. Nilipomaliza nikamfuata bosi wangu, akanifanyia interview, akaona naweza, akanipa nafasi. Nilipoanza training nilianza na mashine ndogo ya forklift, lakini kwa sasa mashine zote za forklift aina yoyote mimi niko sawa nazo. Mpaka ninafika ninyo tugmaster, ni kumaanisha mashine hizi zote forklift zote ninazipitia naziwezea.
Wewe mwenyewe ndani ya nafsi yako ulipokuwa unaipeleka ile forklift mara ya kwanza, umetoka jikoni sasa uko kwenye usukani unapeleka, ulikuwa unajihisi vipi?
Nilikuwa nahisi raha yenye sio kifani. Yaani siamini kama ni mimi yani. Yaani nasikia hamu tu yani ya kuendelea tu kufanya kazi hino. Lakini ilikuwa na changamoto juu wanaume walikuwa wakiniona wananiambia kazi za wanaume hizo, kwa nini unaingililia, hautazaa sasa, na maneno wananitupia hivyo hivyo. Yani nikaa najipa moyo tu, naweza rudi nyumbani nikalia, nitaweza, nitatoboa, lakini najipa moyo tu, nasema nitatoboa tu. Ndio hivyo nikaendelea, nashukuru mpaka hapa nilipofika. Nikasema lakini kitoka hapa niende wapi? Nikaona hii mashine pia, nikasema madam kama ninatoboa na hino na hino pia, hii tugmaster nitaweza. Ndio hivyo nikajaribu pia. Kwa mwezi tuna shifti tatu. Kuna shifti ya asubuhi kuanzia asubuhi saa 12 mpaka saa 9, na kuanzia saa 8 mpaka saa 5 za usiku, na kuanzia saa 5 mpaka asubuhi saa 1. Kila wiki, wiki nzima ya siku 7. Hivyo ndo tutabadilisha, tuta rotate, tutafanya kazi na kurotate. Kama wiki hii naingia asubuhi mpaka saa 9. Kwa hii mashine tutapanga wawili wawili, ile ndogo ni moja masaa 8, lakini hino kubwa tutapanga wawili wawili masaa manne manne. Kwa saa hizi mwenzangu amemaliza na mimi naendelea. Nikitoka kama saa 9 lazima nikimbie shuleni nichukue watoto, kisha nirudi nyumbani nitayarishie watoto mambo ya chakula. Yaani hizo ni ratiba zangu za kila siku. Kwa sasa siwezi sema hapa Tugmaster ndio mwisho, kwa sababu sijakamilisha ndoto zangu. Nataka bado niendelee kusoma mashine zote zile ambazo tuko nazo hapa KPA, kwa sababu kila mashine na grade yake na mshahara wake uko juu. Sasa na imani kuwa hizi zote nitazisoma na nitapita na nitafanya kazi kama vile ambavyo pengine wanaume wanafanya, na mimi nitafanya zaidi ya wao. Najitahidi sana kazini kwa sababu ya manufaa ya watoto wangu. Nataka wasome wafike mbele zaidi ya pale ambapo mimi sikufika. Nataka wawe na maisha mazuri, hata kama mimi sikupata maisha yao, nataka wawe na maisha mazuri. Ndio bidii yote nafanya kwa ajili yao. Kwa wanawake wenzangu nataka kuelezea mpaka kufika hapa nimepitia changamoto nyingi, lakini nilisema sitasikiza, nataka nione na mimi. Kwa hiyo nakwambia wewe mwanamke ambaye uko pale nyumbani, usivunjike moyo, toka na ujaribu na utafika mbali. Mzigo wangu ndio huo unashukishwa, upakilie kwenye meli ndio na meli ipate kuondoka.